Idhaa ya Kiswahili ya BBC inakuletea Haba na Haba. Tunayagusa maisha ya Mtanzania tukimulika dhana ya utawala bora katika mifano halisi ya maisha ya Mtanzania. Mimi ni Noel Mwakalindile. Karibu. Kabla sijasema nimekuandalia nini hivi leo, msikilizaji, nikupitishe katika ujumbe wako ambao ulitutumia kuhusiana na mada iliyopita ya Haba na Haba, ambapo utakumbuka msikilizaji, tuliangalia swala hili la ajira za watoto katika machimbo ama migodi nchini Tanzania. Na nianze na Mwita Sangai, anasema sheria ya kumlinda mtoto haifanyi kazi. Jacob Langson anasema wazazi na walezi waache kuwatelekeza watoto, lakini pia serikali ichukue mkondo wa sheria ili kuwakinga watoto. Hussein Hamadi Rashidi wa Kikilo, Tanzania anasema ajira za watoto itokomezwe kabisa, tena serikali iwachukulie hatua husika. John Chacha amekuja na ujumbe wake yeye akasema haya yote ni baada ya serikali kuwapa wanawake sauti ndani ya ndoa. Haya bwana. Nimalizie na ujumbe wa Bernard Ntunuye wa Geita, Tanzania, anasema ajira kwa watoto nchini mwetu haiwezi kuisha kamwe kwa sababu ya ugumu wa maisha.
Haba na Haba na Haba.
Naam, tunasonga mbele. Hivi leo katika makala ya Haba na Haba tunaangalia athari za kiafya ambazo huwakuta wananchi zinazotokana na uchafuzi wa mazingira unaofanywa na wachimbaji wadogo ama shughuli za uchimbaji wa madini nchini Tanzania. Je, wajua ni magonjwa gani huwakuta wananchi?
Kuna mzunguko wa ugonjwa wa matumbo kila mara, na si kwa mimi tu, ni kwa wakazi wengi wa hapa. Magonjwa ya tumbo ni ugonjwa mkubwa ambao unasumbua sana hapa.
Wengine wanazaliwa matatizo ya macho, ubongo, yote ni kwa sababu ya hayo madini yote.
Sheria ya mazingira ya mwaka 2004 inaisaidia vipi Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira nchini Tanzania, yani NEMC, katika kudhibiti uchafuzi huu wa mazingira?
Namna ya kuwazuia ndio ambayo imekuwa ngumu, na hasa kuchukulia kwamba ni kazi ambayo inachukua kiasi kikubwa, na wanaoshughulika na uchimbaji wa dhahabu au wachimbaji wadogo wengi ni vijana, hawana ajira, hawana kipato kinachoeleweka na wanahamahama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine.
Karibu katika Haba na Haba kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Athari za kiafya ambazo husababishwa na matumizi ya kemikali zenye sumu katika uchimbaji wa madini ni nyingi. Lakini kwa kujenga tu taswira, hebu tumsikilize Halima Kasim katika taarifa hii fupi ambayo anatufafanulia ni athari zipi hasa.
Athari za kimazingira zinazoweza kusababishwa na uchimbaji wa madini ni pamoja na uchafuzi wa udongo chini ya maji na uchafuzi wa maji. Uchafuzi huu hutokana na kemikali kama arsenic, sulfuric na zebaki zinazotumika katika shughuli hiyo ambazo huathiri afya ya binadamu. Mathalan, kwa kemikali kama zebaki hutumiwa sana na binadamu katika shughuli za uchimbaji wa madini ya dhahabu. Zebaki ikiingia majini humwingia binadamu kupitia ulaji wa samaki waliovuliwa kwenye maji hayo yenye madini ya zebaki. Hali hii hutokana na ukweli kwamba wachimbaji wadogo hutumia kemikali hizi ambazo huwasaidia kwa urahisi kutenganisha dhahabu na udongo. Katika kuonesha kuwa kemikali hii ni hatari, nchi 140 duniani zilishakubaliana katika mkutano wa Umoja wa Mataifa mjini Geneva nchini Uswisi kupunguza na hatimaye kumaliza kabisa utumizi wa madini hayo yenye sumu. Shirika la Umoja wa Mataifa la Mazingira UNEP limesema mkataba huo unaweza kuchukua hadi miaka 5 kuanza kutekelezwa. Mimi ni Halima Kasim.
Tanzania ina sheria ya usimamizi wa mazingira ya mwaka 2004 ambayo inaitaka sekta ya madini kusimamia na kulinda mazingira katika shughuli za uchimbaji. Na mimi hii leo ninauliza, je, ni kwa kiwango gani basi hii sheria imetatua swala hili? Hapa ninataka kuangalia utawala bora. Na kama kuna athari kwa wananchi, zikoje ama ziko kwa kiwango gani? Katika kutazama maisha halisi ya Mtanzania, sasa tunakwenda mkoani Mbeya, nyanda za juu kusini mwa Tanzania, jirani kabisa na machimbo ya dhahabu katika kata ya Matundasi wilayani Chunya, ndiko alikofika mwandishi wetu Grayson Salufu. Anazungumza na wananchi wa eneo hilo ambao wanatujengea taswira ya athari za kiafya ambazo zinawakuta kutokana na shughuli hizo za uchimbaji wa madini tangu zimeanza katika eneo hilo.
Kutokana na safari hii iliyonileta mpaka kijiji cha Itumbi, nimelazimika kukutana na Bwana Bernard Aaron, ambapo yeye ni miongoni mwa waathirika ambao wameweza kuathirika kutokana na uchafuzi wa maji ukisababishwa na uchimbaji wa madini.
Ni kwamba niliathirika ugonjwa wa macho mnamo mwezi wa Machi, yakawa mekundu sana, akawa kama kuna vitu vinatembea kama mchanga unatembea machoni. Pili ni magonjwa ya tumbo. Tumekuwa na kawaida huku tunasema tunaumwa ndonda au kwa kitaalamu wanaita amoeba. Matumbo ya kuharisha mara kwa mara kutokana na maji. Hata kama utachemsha maji yanakuwa kidogo, wakati mwingine ile kemikali sijui, kunakuwa kuna mzunguko wa ugonjwa wa matumbo kila mara. Na si kwa mimi tu, ni kwa wakazi wengi wa hapa. Magonjwa ya tumbo ni ugonjwa mkubwa ambao unasumbua sana hapa.
Umezungumzia kwamba ugonjwa wa tumbo umekuwa ukisababishwa na maji. Hali ya upatikanaji wa maji hapa huwa mnategemea hasa maeneo gani?
Kwa sehemu kubwa maji tunategemea kutoka kwenye maduara ambayo tunaita matola na mashimo ambayo yalichimbwa kutoka na mkoloni. Maji haya yanavutwa na mashine na wachimbaji wanayamwaga ili waendelee kufanya kazi zao. Wanapomwaga yale maji ndipo na wananchi tunapopata maji ya kutumia hapo. Hakuna chanzo kingine cha maji salama ya kuweza kutumia sisi. Haya ndio maisha ambayo tunaishi hapa, na ni hapa ni nyumbani.
Uliwezaje kujua kwamba athari hizo kwa zinasababishwa na asidi?
Kutokana na mazingira nikuupatia ugonjwa, na hapakuwa na mlipuko wa ugonjwa wa macho. Hapo macho yakaanza kuniwasha na kuanza kuuma, na ingekuwa ni kipindi ambacho unajua huu ni mlipuko wa magonjwa ya macho kama kawaida, unaweza ukajua ni macho ya kawaida na labda tongotongo au ugonjwa umekuja sababu ya uchafu au nini, lakini hii inaonekana moja kwa moja ni tatizo la asidi.
Kwa upande mwingine namgeukia Bwana Simon Msengi Lianga ambaye naye ni mwathirika wa maji ambayo yamekuwa akipatikana katika mashimo ya uchimbaji wa madini.
Yale maji yalikuwa yanatumika kwenye machimbo, wengi wamepoteza maisha. Hatari nyingi tu zimetokea mne, maana tunachota maji yale na kutumia, nikawa kama nimepata ka ugonjwa kama ka TB. Yale maji yana gesi, na ile gesi kwanza inaumiza sana binadamu, kwa kuwa sisi hatuelewi. Ili jukumu naitupia serikali kwamba niangalie, ilitolee maji, inipe msaada, kitu kama hicho. Familia nitaeleaje? Na kazi ngumu siifanyi.
Msikilizaji, hali halisi ya mazingira katika mgodi wa Itumbi na Matundasi ni tete kutokana na miti ya uoto wa asili kukatwa, hali iliyopelekea vijiji hivi kuwa kame na kukosa vyanzo vya maji. Na wakazi wa kijiji cha Itumbi na baadhi ya wakazi wa Matundasi wamekuwa wakilazimika kutumia maji yanayopatikana katika mashimo yaliyotokana na uchimbaji wa madini, na wakati mwingine pia kuathiriwa na hayo maji kutokana na maji hayo kuwa na kemikali.
Hii simulizi ya Grayson Salufu itaendelea, lakini nikukumbushe tu kwamba ujumbe wako ni muhimu sana. Tumia nambari yetu ya simu kwa ujumbe mfupi ambayo ni 0785 236 938, 0785 236 938. Na kama uko nje ya nchi na unataka kutuma ujumbe mfupi wa simu, tumia alama ya kujumlisha, andika 255 alafu 785 alafu 236938. Ujumbe wako utatufikia. Ukurasa wetu wa Facebook ni BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter ni BBC_Haba na Haba.
Haba na Haba.
Msikilizaji, kwa kuwa hawa wachimbaji wa madini nchini Tanzania wana shirikisho lao, tulipata fursa ya kuzungumza na mwenyekiti wa shirikisho hilo Bwana Ami Mpungwe, ambaye ni mwenyekiti wa shirikisho hilo la watafutaji na wachimbaji wa madini nchini Tanzania. Leonard Mubali anatusimulia tu kile ambacho kimejiri katika mazungumzo hayo baina ya mwenyekiti huyo na makala hii ya Haba na Haba. Ameanza kwa kueleza nani hasa anahusika kusimamia utunzaji wa mazingira katika mgodi.
Wamiliki wa mgodi, lakini vyombo vya serikali na taasisi zake za usimamizi wa mazingira na local authorities za pale zinahusika.
Lakini katika kuhakikisha kuwa mazingira yanatunzwa, Tanzania imeweka utaratibu gani ama sera gani kwa ajili ya wawekezaji wanaokuja na kutaka kuchimba madini nchini Tanzania?
Kwanza unaweza kuweka sera na taasisi mbalimbali. La muhimu la kwanza ni internal belief ya hiyo kampuni katika shughuli zetu za uchimbaji. Kama kuna mambo ambayo yanatiliwa muhimu sana ni masuala ya mazingira na health and safety, usalama na afya. Kwa hiyo ni kweli huwezi ukafanya shughuli za uchimbaji wa madini bila kuharibu mazingira kwa namna fulani.
Nini mtazamo wake juu ya wachimbaji wadogo ambao wamekuwa wakitumia kemikali hatari kwa mazingira kama zebaki kwa ajili ya kuchimba dhahabu? Ami Mpungwe anaendelea kueleza.
Ni rahisi zaidi Kusimamia sekta rasmi kuliko kusimamia sekta ambayo haiko rasmi. Sasa kwa upande wa sekta ambayo isiyo rasmi, hizo values hizo, na kusema kweli huwezi ukalaumu sana, kwa sababu uelewa wao kidogo hauko mkubwa kama uliopo kwenye makampuni makubwa. Kwa hiyo badala ya kuwalaumu tu, nadhani hapo sisi kama wachimbaji wakubwa, serikali kama mdau mkubwa, na hata upande wa vyombo vya habari, nadhani baada ya kulalamika ni tushirikiane katika kuwaelimisha.
Asante sana Leonard Mubali kwa taarifa hiyo. Nami nimefika msikilizaji katika ofisi za Baraza la Mazingira nchini Tanzania, NEMC, zilizoko jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, na kuzungumza na mkurugenzi wa uzingatiaji na utekelezaji wa masuala ya mazingira Dr. Robert Ntakamulenga, ambaye ananichambulia namna mtu anavyoweza kuathiriwa kiafya na kemikali hizo zinazotumika katika uchimbaji wa madini.
Kwanza kuna yale madhara yanayotokana na uchafuzi wa maji kutokana na udongo au tope inayotumika katika kusafisha maji kuingia katika ule udongo. Lakini vile vile tukumbuke kwamba hawa wananchi wanaokwenda kuchimba au wachimbaji wadogo wanaingia wengine katika kufanya hizi shughuli zao, wanaingia wanakanyaga ndani ya yale maji, wanaogea mle ndani, wanaosha vyombo vyao mle ndani. Kwa hiyo kwa ujumla yale maji yanachafuliwa. Kwa hiyo inawezekana kabisa matatizo wanayoyapata ya kuumwa tumbo, ya kuwashwa macho, ya ukurutu kwenye ngozi na nini, inawezekana ni maambukizi ya magonjwa yanayotokana na wale wachimbaji wadogo na sio yanayotokana na matumizi ya zebaki. Sasa zebaki ni sumu. Matatizo ya zebaki katika mfumo wa binadamu ni kwanza mpaka yapitie kwenye mfumo wa chakula, kwamba lile tope linapochanganyikana na zebaki katika mto, hasa kwa sababu zebaki ni nzito, inapoingia mtoni inazama. Inapozama, inapopambana na zile takataka za mle ndani, inatengeneza kitu kingine kipya kinachoitwa methyl mercury. Hii methyl mercury ndio ambayo inaliwa, kwa mfano kama kuna samaki au wadudu wengine ndio wanaochukua kile chakula wanakila. Kwa hiyo anaweza kaipata aidha moja kwa moja kwa kuigusa na kuila au kupita kwenye mfumo wa chakula. Sasa hii mercury au zebaki inapozidi kurundikana katika mwili wa binadamu, baada ya muda fulani inaanza kuleta madhara ambayo yanashambulia neva za fahamu. Anaweza kaanza kuonyesha dalili za kutetema, kunyonyoka nywele kama unavyosema, kukosa usingizi, kupoteza kumbukumbu, na saa nyingine hata kuharibu ile nini mfumo wa misuli au utendaji wa misuli, na saa nyingine hata inaweza ikasababisha kuumwa kichwa mara kwa mara, na kama ikizidi inaweza ikaharibu mfumo wa figo. Kwa hiyo hiyo inaweza ikasababisha mpaka vifo. Na ugonjwa huo kwa lugha ya kitaalamu ukishafika stage hiyo unaitwa ugonjwa wa Minamata, ambao ni ugonjwa mbaya, na kwa kweli ukishaupata hauna kinga, ni kama kansa, watu wanakufa.
Utamsikia tena baadaye Dr. Ntakamulenga, hasa nikitaka kujua nini wanafanya wao sasa kama Baraza la Kusimamia Mazingira nchini Tanzania. Wamefanya nini? Wameitumia vizuri sheria ya mazingira ya mwaka 2004? Maoni yako katika kipindi hiki ni muhimu sana. Tumia nambari yetu ya simu ambayo ni 0785 236938, 0785 236938. Ukurasa wetu wa Facebook ni BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter ni BBC_Haba na Haba. Na sasa tunarudi tena kule mkoani Mbeya kumalizia ile simulizi ya Grayson Salufu kama nilivyokuahidi awali. Na hapa inaendelea pale anapowafuata sasa wale wachimbaji wenyewe wa madini kuzungumza nao katika eneo hilo, kutaka kujua wanaelewa kama kuna athari za mazingira zinawakuta wananchi wanaozunguka katika eneo hilo wanalochimba madini, na kama ndiyo basi wanafanya nini.
Mara baada ya kuweza kuzungumza na wakazi wa kijiji cha Itumbi pamoja na Matundasi, nalazimika kutumia usafiri wa bodaboda kuelekea katika machimbo ya Itumbi ambapo kuna umbali wa takriban kilomita 13. Msikilizaji, nimewasili hapa katika mgodi wa Itumbi na moja kwa moja naanza kuzungumza na mmoja wa wamiliki wa mgodi huu, Bwana Peter Buhabi.
Tuna mafunzo ambayo huwa tunapata kila mwaka. Kwa hiyo mafunzo yale yanatusaidia kujua namna gani ya uchimbaji bora na utunzaji wa mazingira. Tunajitahidi sana kuangalia vyanzo vya maji.
Tunashauriwa na tunachimba mbali na vyanzo vya maji.
Unadhani kwamba elimu ambayo mnaipata inakidhi ubora wa kile ambacho mnakifanya katika suala zima la uchimbaji wa madini?
Kwa kiasi kikubwa inakidhi, lakini kidogo labda kwa tatizo moja la uchimbaji, kuna baadhi ya wachimbaji ambao wanachimba bila kufuata kanuni hizo. Hao ni kama vile ni wachimbaji haramu.
Suala jingine wananchi wamezungumzia kuathiriwa na maji wanayoyatumia kutoka katika mashimo yaliyotokana na uchimbaji wa madini.
Kinachotuathiri sana mashimo kubomoka. Yanapobomoka kwa kukosa kufungwa matimba inakuwa ni tatizo, wanakufa wachimbaji wengi kupitia mbinu kama hizo.
Mara baada ya mazungumzo haya, nalazimika kuitafuta kamati ya mazingira ili kuweza kuangalia ni namna gani wanavyoshirikiana na makampuni ya uchimbaji wa madini katika swala zima la utunzaji wa mazingira. Nabisha hodi mpaka nyumbani kwa mmoja wa wanakamati wa kamati ya mazingira katika kata hii ya Matundasi.
Mimi naitwa Elia Mbamba. Mimi ni mjumbe katika kamati ya utunzaji wa mazingira. Athari kubwa ni ule uharibifu tu wa ardhi, kwa maana ya kwamba wachimbaji mara kwa mara anaweza akachimba sehemu ambayo hana uhakika na baadaye akahama. Anapohama, eneo lile alilolichimba huwa linabakia wazi.
Sasa kama kamati, ni kwa nini mmekuwa mkishindwa kudhibiti uharibifu huo usiendelee kutokea?
Ni mara chache kamati nzima kukutana na kufanya mizunguko kutokana na kukosa vitendea kazi. Maeneo tunayoishi pamoja na maeneo ambayo tunatakiwa tukayalinde ni mbali kiasi kwamba mtu kutembea kwa miguu ndani ya kilomita 10 au zaidi huwa ni jambo la mara moja moja sana.
Taarifa ya Grayson Salufu kutoka mkoani Mbeya. Nam, sasa baada ya kusikia hayo, hebu sasa msikilizaji tusikie kile ambacho kinaendelea kujadiliwa katika mitandao yetu ya kijamii Twitter na Facebook. Kurasa yetu ya Facebook ni BBC Haba na Haba na Twitter yetu ni BBC ikiwa na alama ya underscore Haba na Haba. Nianze na Bernard Ntunuye wa Nyarugusu Geita, anasema serikali inafanya jitihada gani kuona vijiji vinavyozungukwa na migodi vinanufaika na wawekezaji badala ya kuachiwa mashimo, huku mali ya wazawa ikibebwa na wawekezaji pasi na mwenyeji kunufaika? Salvas Kihanga wa Iringa, Tanzania anasema anashauri waziri mwenye dhamana kuhakikisha usimamizi bora wa uchimbaji wa madini ili kulinda vyanzo vya maji na mazingira kwa ujumla, kwani ni vivutio vya watalii pia. Hapa kama ni waziri mwenye dhamana basi watahusika mawaziri watatu. Atakuja waziri wa nishati na madini hapo, litamhusu waziri wa mazingira na huyu wa mambo ya utalii. Yohana Shombe anasema hicho mnachokisema BBC ni kweli, maana huku kwetu Chunya huko, anasema migodi ya madini ya dhahabu ipo jirani na makazi ya watu. Nimalizie na ujumbe huu wa Jasiri Singwa wa Gairo, Morogoro, anasema kusema kweli wao wanaofanya hivyo ni kwa kutokujua, maana wako kama vibaraka tu.
Haba na Haba na Haba.
Sasa tumsikilize tena Dr. Robert Ntakamulenga. Huyu ni mkurugenzi wa uzingatiaji na utekelezaji wa masuala ya mazingira katika Baraza la Mazingira nchini Tanzania, yani NEMC. Na sasa hivi tunataka kujua wao kama chombo mahususi cha kusimamia utunzwaji wa mazingira nchini Tanzania wanafanya nini kudhibiti matatizo haya ambayo yametajwa mwanzo.
Kwanza niseme kwamba sheria ya mazingira ya mwaka 2004 inatupa mamlaka, inatupa madaraka ya kuhakikisha kwamba uchafuzi wa mazingira haufanyiki. Na kwa kweli ingekuwa ni kitu ambacho ni rahisi kutekeleza, tungeweza kukitekeleza mara moja. Wachimbaji wadogo limekuwa ni swala sugu hata kwa ngazi ya kitaifa. Wakiona, ukisikia kwa mfano madini ya dhahabu yako msituni, hata kama ni msitu wa hifadhi, watavamia. Wakisikia dhahabu iko chini ya nyumba yako, wataibomoa, wataiondoa. Wakisikia mahali popote kuna dhahabu, wataivamia. Kwa hiyo umekuwa kama ni mchezo wa paka na panya. Mara nyingi pamekuwepo na kampeni na operations za kufukuzana na hawa wachimbaji wadogo, lakini wakiona askari wanakuja wanakimbia, askari wakiondoka wanarudi. Na kwa sababu hiyo miradi midogo midogo ya uchimbaji wa dhahabu bado haijaingizwa katika mfumo wa kufanyiwa tathmini ya athari kwa mazingira kama ilivyo migodi mikubwa ambayo ni lazima ifanyiwe tathmini ya athari kwa mazingira, ambapo sasa sheria ya mazingira inaelekeza ni hatua gani zinabidi zichukuliwe kuhakikisha kwamba mazingira hayachafuliwi.
Sasa hapo NEMC mnafanyaje? Maana naona ni swala ambalo kama haliwezekani hivi.
Kuna mkakati ambao tunauanzisha wa kuweza kuja na njia mbadala ili kusudi tuwaelimishe wananchi wanaochimba wadogo wadogo, tuwawezeshe kuachana na zebaki waweze kuingia katika mkataba wa kuendesha wa kutumia njia nyinginezo.
Lakini uzuri ni kwamba wakishajiunga katika vikundi vinavyoeleweka, vikaandikishwa, vikajulikana vinafanya kazi zake wapi, ina maana kwamba wataweza nao kupitia kwenye mchakato wa tathmini ya athari kwa mazingira. La tatu ambalo tunajaribu kulifanya ni kudhibiti uingizaji wa zebaki hapa nchini. Zebaki inayoingia nchini kupitia kwenye njia rasmi ni kidogo mno. Kwa hiyo mojawapo ya njia ambayo watu wamedhani kwamba wanaweza kuwa wanapata hii zebaki ni kutokana na vyombo vinavyotumia zebaki. Kwa mfano thermometer au vyombo vya kupimia joto mahospitalini au zile mashine za kupimia pressure. Ile mercury ndiyo inayo circulate. Na bahati nzuri mercury kwa sababu ni nzito, ni haipotei ovyo ovyo kwenye mazingira. Kwa hiyo mtu anaweza kaitumia na kuitumia, anaweza kaitumia na kaidaka tena, kaitumia na kaidaka tena. Kwa hiyo huhitaji kiasi kikubwa sana cha mercury kutumia.
Na sasa Dokta, kwa mikakati hii ambayo umeitaja, unadhani kwa muda gani labda Tanzania itakuwa salama sasa kutokana na athari hizi za zebaki na madini mengine ambayo yanaleta athari kwa wananchi kwenye mazingira?
Niseme kwamba Tanzania ni kubwa. Sasa hivi haipiti siku bila kusikia kwamba dhahabu imegundulika mahali fulani. Ni swala ambalo siwezi nakataja kwamba litachukua muda gani, kwa sababu ni swala ambalo kwa kweli ni gumu, linahitaji mchakato, linahitaji kuwezeshwa, linahitaji kubadilisha mtazamo wa watu, kuelimisha wananchi wakaelewa madhara yake, wakajua kwamba haya madhara ni makubwa. Tusiachie NEMC peke yake, iwe ni mkakati wa kila mmoja wetu, serikali za mitaa, Wizara ya Nishati na Madini na wadau wengine wote, wanaharakati, tusaidiane katika kutoa elimu kama tunavyotoa elimu kwa magonjwa mengine kama ya ukimwi, malaria na kadhalika.
Kumekuwa na maoni mengi. Sisi tunaweka mada kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambao ni BBC Haba na Haba, na maoni mengi yamekuja, wengi wakipendekeza kwamba ama wakihoji kwamba je, kuna kuwa na fidia yoyote kwa wananchi ambao labda kama hivyo unavyosema watu wakigundua kuna dhahabu wanahamia pale, wakigundua iko chini ya nyumba yako wataibomoa, ama kwenye mazao watafukua fukua mpaka wataharibu. Hawa wananchi wanaopata athari hizi kutokana na wengine wanaochimba, kuna mmeshaanza utaratibu wote labda kulipa fidia? Na nakumbuka hili ilipendekezwa pia katika ripoti ile ya Jaji Mark Bomani katika ile kamati ambayo ilipendekeza kwa serikali. Sijui nyinyi NEMC hili mmelifikiriaje?
Sheria ya mazingira inasema anayesababisha madhara ndiye anayepaswa kulipa fidia na sio serikali. Na nimekwambia hawa wanaofanya uchimbaji mdogo, uchimbaji wa dhahabu na kutumia zebaki ni wachimbaji wadogo na hawajulikani wako wapi. Kwa hiyo hapo swala la fidia linakuwa gumu, kwa sababu jukumu la kulipa fidia ni jukumu la mchafuzi mwenyewe. Wajibu wa kulinda mazingira, wajibu wa kulinda afya ya mtu binafsi ni wa kila mmoja. Wasitegemee kwamba kuna mtu mwingine atakaye kuja kuwasaidia kulinda afya yao au kusimamia mazingira yao. Wao wenyewe wananchi popote walipo wakemee vitendo hivyo. Wanapoona kuna watu wanakuja wanavamia maeneo yao kuja kuchimba dhahabu na kutumia zebaki, badala ya wao nao kuungana nao, wahakikishe kwamba wanashiriki katika kupiga vita swala hili.
Kwa maana hiyo, kwa maneno mengine, hawa wakazi kwa mfano wa Mbeya, hatua wanaotakiwa kuchukua hivi sasa ni
Mimi nadhani cha msingi zaidi hapa ni kuelimishana. Wote tubadili tabia, wale wanaotumia zebaki na wale ambao wanaishi kwenye yale mazingira wajua kabisa kwamba zebaki ni sumu na ni hatari kwa maisha yetu.
Ni Dr. Robert Ntakamulenga, mkurugenzi wa uzingatiaji na utekelezaji wa masuala ya mazingira katika Baraza la Mazingira nchini Tanzania, yani NEMC. Msikilizaji, yawezekana ulitamani sana kipindi hiki kiendelee, lakini kumbuka kila lenye mwanzo halikosi mwisho. Shauku yako inapozidi kuipenda Haba na Haba, basi tega sikio tena wiki ijayo muda na wakati kama huu. Jina langu ni Noel Mwakalindile, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti pamoja na Angel Laxman. Kumbuka makala hii ya Haba na Haba hukujia kwa hisani ya idara ya maendeleo ya kimataifa nchini Uingereza, DFID. Kwa heri.